Haya ni masomo ya hisabati za Afrika. Za ulozi wa mapenzi zimegawanyika katika aina mbalimbali kama vile dawa ya kumvuta mtu unayemhitaji kimapenzi, dawa ya kumtuliza mtu ambaye tayari upo naye kimapenzi, na dawa ya kumvuta na kumtuliza mtu ambaye upo naye kimapenzi lakini anasumbuliwa na mtu mwingine. Vile vile kuna dawa ya kumtuliza mke au mume asitoke nje ya mahusiano, dawa ya kumfanya mke au mume aachane na mwanaume au mwanamke wa nje, dawa ya kumfunga mwanamke au mwanaume na kumfanya asitamani mtu wa nje au asitamaniwe na mtu wa nje na kadhalika. Vile vile kuna dawa itwayo muti. Hii ni moja kati ya dawa zenye nguvu sana katika ulozi wa mapenzi. Dawa hii inapatikana kwa wingi katika nchi za Togo, Benin, Dahomey huko Nigeria, Burkina Faso, hapa nchini Tanzania pia inapatikana. Zaidi inapatikana mkoa wa Tanga katika wilaya za Handeni na Korogwe. Vile vile inapatikana huko Rufiji katika mkoa wa Pwani na katika wilaya za Kasulu na Kibondo mkoani Kigoma. Uchawi wa kitabu. Hapa mtaalamu wa kisomo katika masuala ya sauti na hewa, sound and air, atafanya kisomo maalum kwa ajili ya kuwaunganisha watu fulani kimapenzi au kumtuliza mwanamke au mwanaume asiyetulia katika mapenzi. Uchawi huu una nguvu sana. Mathalani, mtu anaishi Malawi anaweza kufanya kisomo na kikamshika mtu anaishi Uingereza ama Australia. Katika ulozi huu, mtu anayetaka kufanyiwa uchawi hutakiwa kupeleka majina matatu ya mtu anayemhitaji. Majina hayo ni jina la mhusika, jina la baba yake na jina la mama yake mzazi. Jina la mama ni muhimu sana kwa sababu ndiye mzazi ambaye ana uhakika na uhalisia wake, yani ambaye ana uhakika zaidi kwamba huyu ni mwanangu, tofauti na baba ambaye anaweza kapigiwa nje. Barani Afrika, wataalamu wa uhakika wa kisomo wanapatikana katika nchi za Misri, Algeria, Senegal, Mali, Nigeria na Tanzania. Kuzika mnyama kondoo. Huu ni uchawi wenye nguvu sana katika ulozi wa mapenzi. Katika uchawi huu, mtaalamu pamoja na mtu anayetaka kufanyiwa uchawi hufanya tambiko kwa muda usiopungua dakika 40 mpaka masaa 3 kulingana na idadi ya kondoo wanaozikwa, kisha huchimba kaburi la futi 6 na kuzika kondoo akiwa mzima. Huu ni uchawi wenye nguvu kubwa sana. Nguvu huongezeka maradufu kulingana na idadi ya kondoo waliozikwa kwenye tambiko. Kondoo wakiwa wengi, nguvu ya uchawi nayo huwa kubwa zaidi na yenye kuogofya na kutisha sana. Huu ni uchawi unaweza kumfanyia hata mtu ambaye hujamtongoza na akakupenda ghafla na kukufuata yeye mwenyewe na kukung'ang'ania sana. Wataalamu wengi wanasema uchawi huu huanza kutoa majibu ndani ya siku 3. Uchawi huu unapatikana sana nchini Malawi, vile vile Tanzania, Namibia, Algeria na Nigeria. Usinga. Usinga ni uchawi ama ulozi unaotumika kwa ajili ya kulinda ndoa na mahusiano ya watu. Watu wengi wanafikiri uchawi huu huitwa tego, lakini sio kweli. Tego sio jina la uchawi, isipokuwa tego ni aina uchawi uliomo ndani ya uchawi uitwao usinga. Uchawi wa usinga ni uchawi wenye nguvu sana, nikiwa na maana kwamba mtaalamu aliyebobea zaidi katika masuala ya ulimwengu usioonekana huku shauri zaidi kufikiria zaidi ya mara mbili kabla ya kuamua kutumia uchawi wa usinga, kwa maana una nguvu sana. Kuna aina 5 za usinga: usinga wa siafu, usinga wa kobe, usinga wa rome, usinga wa riama, usinga wa propala na usinga wa kisu wa matego, vile vile usinga wa mkweche. Tukamilishe na mti wa lufukale, maana lufukale ni alishakufa tangu kale. Lufukale ni mmoja wa mti wenye nguvu sana na za ajabu. Mbali ya kutumika kwenye usinga, mti huu hutumiwa na wachawi ili waishi muda mrefu. Sio kazi rahisi kuyachuma majani ya mti wa lufakale. Mtu anaenda kuchuma majani ya mti wa lufakale anatakiwa kwanza ahakikishe upepo hauelekei katika upande aliopo wakati anachuma majani, na wala hakuna mtu yeyote anayemuona. Wataalamu husema akikiuka masharti hayo pamoja na masharti mengine yanayohusiana na kuchuma majani ya mti wa lufakale, basi mtu huyo atakufa. Hii ni HMG Africa na hii ni top 5 ya uchawi wenye nguvu sana katika mapenzi. Haya ni